Good morning.
Ah, kina mambo Linus.
Poa sana.
Kwani leo kwenda job?
Ah, leo nataka kukaa na wewe huko. Sitaki kwenda mahali. Nataka kukaa huko na.
Eh, uko serious?
Yeah, niko serious. Nataka tukae na wewe.
Sawa basi. Shida huku ukinisaidia kazi.
Wataka unisaidie kazi gani?
Saidia kupanga nyumba. Sina niko na nini viti.
Ah, sawa sawa.
Saidia basi kutandika.
Wacha nikusaidie kutoka huko.
Si at least ikae smart.
Sawa sawa. Na Linet, hivi nikuulize. Wewe umesikia watu wanavamia watu hapa kijijini?
Ah, watu wanavamia watu.
Ndiyo, jana isipokuwa hata nilifika kwa wakati nilipata mama Eliza akivamiwa.
Ah, Linus, kama ni mama Eliza, acha anyongwe. Wewe nakuanga na mshene mingi sana.
Hivi yani nikuulize Linet. Na by the way nimesikia mmoja anaitwa Kevo. Hivi mbona unashangaa?
Eh?
Unamjua?
Nani mi sijashangaa, mi hata sijui mtu, mi siwajui.
Nisikize kwa makini Linet. Usione nikicheka na wewe hapa ukadhani kwamba sijui. Najua kila kitu kuhusu wewe na hao vijana. Najua kila kitu. Na wacha nikwambie dadangu, maana nakupenda. Sizitaka kuona ukiambulia katika shida. Nisikie, wale vijana watakupotoza. Achana nao. Nakupa ushauri dadangu, chukua tu, achana na wale vijana.
Linus, wamedu? Kama ni kunyonga mama Eliza unasema ni wabaya, si wangemnyonga, wamuue, ndio tujue basi ni wabaya.
Hivi unaweza tamani mtu anyongwe? Na hususan mama Eliza. Linet, kishao chako kimekuwa kichaa.
Ah, unaona nikiwa na kichaa.
Kama jamani unaweza tamani mtu auliwe na hususan mama Eliza, basi nakushangaa sana.
Linus, unataka niambie mama unanikelelesha bure na kuna kitu nimekufanyia? Huyo najua ni Kevo na Pinche.
Subiri kidogo. Halo.
Halo Linus.
Sasa Eliza.
Mzuri sana, habari yako?
Yangu ni salama hapa nyumbani tu wazima tunashukuru. Vipi huko?
Sisi na hata sisi tuko salama kabisa.
Ah, vizuri hivyo.
Tunashukuru Mungu.
Niambie lakini.
Nimesema nikupigie kukushukuru kwa vile ulisaidia mama yangu wakati alivamiwa na wakora na wale vijana.
Ndiyo. Oh. Ah, si unajua lazima ningefanya hivyo. Ule tu ni kama mamangu. Lazima ningemuokoa.
Nilishukuru sana. Alafu nikuulize Linus, kwa vile nilisikia hao vijana ni marafiki wa Linet, umejaribu kumwongelesha?
Ndiyo. Ah, Eliza usiwe na wasiwasi. Hata ndo tumetoka kusuluhisha huo mgogoro hapa, maana tumezungumza na Linet na jaribu kumuonyesha maafa ya kuwa na hao vijana. Lakini usijali, hilo tunalitatua.
Oh.
Yeah.
Sasa muongeleshe asiingizwe na hao vijana mahali pabaya.
Nitafanya hayo yote na kuahidi. Oh, uko sawa? Eliza?
Niko sawa.
Aisee, mbona unakohoa?
Nimenyongwa na mate, niko sawa.
Oh, nilikuwa nadhani au yuko sawa.
Sawa.
Haya basi, uwe na wakati mwema na asante sana kwa kunipigia.
Sawa sawa. Okay, karibu. Bye.
Bye.
Mbona unatabasamu hivyo? Mbona unafurahi?
Ah, nimetoka kuongea na Eliza.
Ah, Eliza.
Ndio.
Eliza ndo anafanya utabasamu.
Ah, si unajua Eliza ni rafiki yangu tena wa karibu sana.
Eliza ni rafiki wako tena wa karibu sana. Na mimi huku nikiwa na rafiki mnanileta juu. Kwani mimi sina rights? Mkisikia tu niko na rafiki
Linet, nisikize. Wajua si marafiki wote wa kuaminika. Marafiki ambao unawachagua, nisikize Linet.
wako ndo wa kuaminika.
Marafiki ambao unawachagua lazima uwe makini. Yule Eliza ni rafiki ambaye tunasaidiana. Hebu angalia hao marafiki wako. Ni yupi ambaye mnasaidiana hapo? Hivi unajua ukijipata kwa shida itakuwa ni taabu kubwa sana hata kwa familia. Hebu nikuulize, ikiwa hao marafiki zako hao ambao unawaita hao wangefanya kitendo cha kumuumiza yule mama Eliza jana na uwe miongoni mwao, ingekuwaje leo? Ingekuwaje? Alafu polisi wafanye msako wao wakupate hapo katikati, alafu mshikwe mtiwe mbaroni nyote.
Linus, wacha wakushikwa washikwe. Sawa?
Oh, Linet,
Wakushikwa washikwe. Acha kushinda ukinipigia kelele hapa.
laiti ungekuwa unanisikiza kile ambacho nakuambia, maana ungesaidika. Lakini sikiza nikwambie, mwiba wa kujidunga hauna kilio.
Acha wakushikwa washikwe, sawa? Kwani wakishikwa ni wewe umeshikwa?
We, Linus, ati ni nani huyo anashikwa?
Ma'am, acha na stori za Linus.
Wewe wacha kwanza. Na Linus, Nani wameshikwa?
Mam, hata na stori za hata sijui kwa nini ameshida tu kwa shida ya kibo.
Linet, nyamaza.
Angeenda job.
Nauliza Linus, sio wewe nauliza. Linus, hebu niambie.
Mam.
Linet, Linet. Mimi stori zangu zinabo. Hebu nisikize. Ile siku utakuwa kwenye shida kama hiyo, utanikumbuka.
Sasa hayo ndio nimekuuliza.
Pole mama. Si ni hawa marafiki vijana marafiki wa Linet.
Marafiki wa Linet.
Ndiyo mama.
Marafiki wa gani hao?
Wale vijana.
Haya.
Ni wale vijana mama Eliza ameishi kutuambia mama.
Hebu ngoja, wamefanya nini?
Mama, jana mimi nikipita katika harakati zangu nimempata wao vijana, nilipata wao vijana washamvamia mama Eliza, wanamnyonga. Isipokuwa ni vile nilifika kwa wakati mama, sijui tungekuwa tunazungumza yepi.
Oh, ni huyo mama Elisa. Wachana naye, kama ni maneno ya mama Elisa sitaki kuyasikia huku. Huyo mama amenifanyisha kazi mbaya sana. Mara sijui ananiambia kijana ako kwa nyumba. Mara nikiingia kwa nyumba simuoni. Nikienda nje ananiambia kijana ako nje. Nikienda huko nje simuoni. Mara sijui ametorokea wapi. Ah, maneno ya huyo mama siyataki tena huku. Na msiigize Linet wangu kwa hiyo maneno yenu na mama Elisa.
Sasa mama,
Eh.
hivi ukipandisha chumvi hivi nani atainunua mama? Sikia mama, mimi ni kijana wako na siwezi kudanganya. Yale ambayo nakuambia ni mimi nilishuhudia. Niamini mimi ni kijana wako.
Ebu goja, goja, goja Linus. Ati unaniambia aje?
Mama, niamini mimi nilishuhudia, nilikuwa pale. Hao vijana ndo walitekeleza hicho kitendo mama.
Wacha nikuambie, wachana na mama Elisa kabisa. Mama Elisa ni mwongo na sitaki kusikia maneno yake. Umesikia? Tuachane na hayo maneno.
Sawa mama, vile ambavyo utasema ni sawa.
Linus. Pere pere kama mama Eliza. So funga funge mdomo.
Linet, Linet.
Funga mdomo.
Wachaneni na hiyo maneno. Nimesema mambo ya mama Elisa iishe huku. Mumesikia?
Eh, mam.
Mwachane nayo kabisa.
Sawa.
Umesikia Linus?
Nimekusikiza, lakini mama, sikia nikuambie. Mpiga ngumi ukuta umiza mkononi.
Ate?
Nimemaliza mama, mimi naenda.
Oh, we, rudia hapo. Umesema nini ama ni kunitukana unanitukana?
Mam, so mama achana na yeye. Si tumesema stori za mama Eliza.
Usikilizage vile ananiambia, labda ni matusi ananitukana.
Mama hajakutusi.
Umesikia?
Yes, come in.
May I come in? Hi, Mr. Mike.
Hi, Janice.
I hope you've been well.
I've been good.
I wanted you to sign these documents for me.
Okay, no problem.
And by the way, I wanted us to discuss about the tender.
Not today, Janice. Maybe tomorrow. I'm in a hurry.
I'll just take 5 minutes of your time.
Please, Janice. I'm in a great hurry. I will call you, or rather tomorrow.
I wonder why Mr. Mike is in such a great hurry. I mean, we were supposed to discuss about the tenders. Anyway, okay, hopefully he will call me.
Mungu, nisaidie nipone haraka, niache kukaa huku kwa churchmate wangu. Nisaidie nipone niache kumsumbua.
Lena, Lena,
Eliza?
ni nini unaonekana ukiwa na mawazo mengi hivyo?
Eliza, naomba Mungu aniponye ili tuende nyumbani. Naona tunasumbua Mike.
He, Lena, si ni yeye alijitolea, hatumsumbui?
Ni alijitolea kukusaidia. Na tena Lena, unataka kurudi home na hiyo mguu na unajua kazi za nyumbani. Tena unataka kuacha hii maisha na vile ni poa.
Hii mguu ni kama imepona saizi Eliza.
Rudi peke yako, mimi sirudi.
Tunasumbua Mike. Tunafaa turudi nyumbani.
Utarudi peke yako, mimi sirudi.
Eliza, unaweza sema hivyo? Mike amekuita.
Wow, hello.
Hi Mike.
Karibu.
Umeshindaje?
Tumeshinda poa.
Umeshinda vizuri.
Sasa
Poa.
mambo, hata mimi nimeshinda salama.
Nzuri.
Na leo umetokea mapema.
Karibu.
Leo nimeharakisha ndio nikuje kuangalia Lena.
Oh.
Nione anaendelea namna gani.
Hai Mike, usijisumbue, hata nasikia ni kama nimepona.
Oh, unasikia nika umepona? Na kwani Eliza leo amekufanyia kazi nzuri namna gani?
He, Eliza wacha tu. Leo amenifanyisha hadi exercise.
Wow, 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 nimefurahia.
Achana na huyu, na leo ameshinda akisema atarudi nyumbani.
Hati?
Ameshinda akisema atarudi nyumbani.
Mimi nilisema sitaki kusikia ukisema unaenda nyumbani. Mimi ndio nilikuendea nyumbani na mimi ndio nitajua wakati wako wa kurudi nyumbani. Tunaelewana Lena?
Sawa Mike, lakini Mike naona kama tunakusumbua. Ona kama saizi umetoka job mapema ndio ukuje uniangalie.
Mimi haunisubui. Mimi ndio nilikuendea kwenu na mimi ndio nitajua wakati wako wa kurudi kwenu. Mimi kama kuna kitu inanisumbua ni vile wewe utapona na vile utakaa vizuri. Lakini sisumbuki kwa sababu ati uko hapa na kusaidia. Hapana. So mimi ile kitu sitaki kusikia kwa hii nyumba ni nikisikia tu ukisema unataka kwenda kwenu nyumbani, hilo jambo halinifurahishi.
Lakini nahisi kama hii mguu hata ishapona.
Ndio nakwambia hata kama mguu imepona, mimi ndio nitajua wakati wako wa kurudi nyumbani.
Hebu mwambie akuwe patient.
Sawa Mike, nimesikia.
Sitaki kusikia hilo jambo.
Ni sawa.
At least umefanya vizuri, umeweza kumconvince.
Unajua hii mguu mimi naelewa. Akirudi kwa nyumbani ikiwa namna hii na mamake bado unaona vile huwa anapelekana, haitakuwa jambo mzuri.